Unastahili Yesu, Simba wa Yuda, wewe ni kila kitu maishani mwetu. Unastahili Yesu, Simba wa Yuda, wewe ni kila kitu maishani mwetu. Mwambie Bwana wastahili, Simba wa Yuda. Hili Yesu, Simba wa Yuda, wewe ni kila kitu maishani mwetu. Unastahili Bwana wa majeshi, stahili Yesu, Simba wa Yuda, wewe ni kila kitu maishani mwetu. Oh.
Haleluya. Baba, ninajua nguvu zako ni dhahiri sana. Baba, ninafahamu makusudi na mapenzi yako ni dhahiri. Baba, ninakujua kwa sehemu pale ambapo ulipojifunua kwangu, najua kuwa wewe ni dhahiri. Baba, tumekuja nyumbani mwako, tumetoka makwetu ili kukutafuta wewe na nguvu zako. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kufanya isipokuwa umemjalia neema ya kufanya. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kutenda isipokuwa wewe umempa kibali cha kutenda. Baba, natambua neema yako na uaminifu wako. Baba, natambua heshima uliyoiweka ndani ya nyumba hii, kuanzia mdogo mpaka aliye mkubwa, wewe unamheshimu. Tupe sikio lako tena la kusikia na macho yako tena ya kuona kwa hili jambo ambalo leo umetaka tulifanye kwa ajili ya utukufu wako. Sina budi kushuka, Kristo upate kuinuka. Sina budi kushindwa, wewe uweze. Niko tayari kupotea, Kristo jidhihirishe. Niko tayari kuyeyuka, mfalme uonekane. Heshima ya mwanadamu isionekane, heshima yako Bwana ijidhihirishe. Pendo lako lionekane kwa ajili ya dada, kaka, baba, toto, kijana, binti aliye mahali hapa. Ni nani mwenye uwezo wa kuyanena isipokuwa wewe uliovuvia? Ni nani mwenye uwezo wa kuyasema isipokuwa wewe uliyetengeneza? Na kuamini Kristo, tunakupenda, tunakuthamini na tunakushangilia wewe mfalme kwa ajili ya baraka yako na uaminifu wako. Pokea sifa za mioyo yetu katika jina la Yesu, amen. Ninaomba kila mtu akae. Naomba kila mtu akae. Kama studio akiongeza sauti huku kwangu kidogo, situmie nguvu, nitawapenda zaidi ya jana. Haleluya. Ikiwa katikati yetu kuna mgeni miongoni mwetu, wewe ni mtu wa thamani sana. Tunakupenda, tunakuheshimu, na unaweza kunipungia mkono tu ukiwa mahali hapo Kama wewe ni mgeni na ni mara yako ya kwanza kufika mahali hapa, nipungie mgeni mkono hapo mgeni. Wow, tumpigie makofi makubwa. Vizuri sana. Vizuri sana. Sasa ibada ya leo ni ya tofauti. Ya tofauti. Ni ibada ya kinabii. Mnaelewa ibada za kinabii zikiwa ni kodi maalum ambayo inatoka kwenye ulimwengu wa roho na inakuja kwenye ulimwengu wa mwili ili kuweza kufikia utimilifu wake. Nieleze kile ambacho kilichoanza mpaka hapa ambapo Kristo anataka kujidhihirisha. Jana ilikuwa ni siku kwangu ni nzuri, siku nzuri iliyo njema. Na kijana wangu ambaye alikuwa jana anatoa mahali, William, wengi mnamfahamu William Kisoma. Jana tulienda kutoa mahali, yuko tayari kuoa. Naelezea hii ili scenario uone hiki kitu nachokwambia. Kwa hiyo tukaenda tukatoa mahali, tukala, tukarudi nyumbani. Mimi na mke wangu na mtumishi wa Mungu hapa. Sasa nilipofika nyumbani, vichomi vikawa vimenikamata. Nikawa najiuliza vichomi hivi ni vya namna gani? Vichomi vikali sana. Kwa hiyo sikumwambia mtu, nilivyokuwa sebuleni nikanyanyuka huyo nikaenda chumbani. Nikaanza kuomba, naomba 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 naomba. Baadaye akaja mke wangu, akaniambia vipi? Nikamwambia bwana na vichomi sana. Akaniambia tuombe. Akaomba akaomba, basi yeye akalala. Mimi nikawa naendelea na vichomi vile kupambana navyo. Sasa sikuwa najua, nilikuwa najua ni aina ya uvamizi ambayo inataka kwa ajili ya kuvuruga leo. Vilikuwa vikali sana, vielezeki. Ni vile tu mwanaume huwezi kulia. Ule ukali ule nikawa najikunyata, nasikia joto. Mke wangu akawa nadhani kwamba ni baridi, naambia hapana, sitaki kujifunika, nasikia joto sana. Kwa hiyo nikaenda mpaka kwenye saa 7 usiku. Vichomi vimenikamata, nimeomba kila lugha. Baada ya saa 7 kufika saa 8 nikachukuliwa sasa katika ulimwengu wa roho. Nikapelekwa sehemu ambapo nikawa nakumbushwa maneno. Neno la kwanza nilikumbushwa kwa habari ya kikao. Nikawa naambiwa tuliwahi kukuambia kwa habari ya kikao ambao wanataka, na ni zamani niliwahi kuzungumza na watu fulani fulani, au nadhani kanisani pia, nikiwa bado niko Ufufuo na Uzima. Nikawaambia siku hiyo niliona kikao cha wazee maarufu sana mtaani. Wazee wale wakasema tunataka tulifunge ili kanisa lisiwepo kabisa, kwa sababu haiwezekani kijana akawa anatudhalilisha, anatuaibisha, anafanya mambo ambayo yanatuaibisha. Taka tulifunge ili kanisa. Baada ya kuyaona yale maono na kuelezea ya zamani sana, mimi niliamshwa nikaenda kuambia kanisani, jamani, pana vita. Haikukaa muda mrefu, miezi mirefu, ile kiu ya kutoka ikaanza. Kiu ya kutoka ikaanza. Nikajikuta sasa nimetoka. Sikuwahi kukumbuka tena kwa habari ya hiyo ndoto, kama niliondolewa na wao au ni Bwana. Sikuwahi kukumbuka. Baada ya matukio ambayo yanatokea sasa hivi, Kwa habari ya ufufuo na uzima, ile ndoto ikanijia. Na jana nikakumbushwa pia. Nikawa najiuliza ni nini yani sasa ina mahusiano gani? Lakini wakati ninaoneshwa, likatokea jitu likubwa sana. Jitu kubwa ambao hapa ni padogo, urefu wake kubwa, lina manyoya, nyani si nyani, mtu si mtu, kubwa. Likaanza jitu hilo kunifesi likiwa limeshika karatasi. Karatasi hiyo ambayo aliyoishika ina maandishi, lakini wakati anatoka, anatokea mbali, ananifuata, maandishi yale nilikuwa siyaoni. Kashika karatasi inanielekea, ameshika karatasi inanielekea mimi, alafu anakuja, ni jitu kubwa sana. Sasa hii naongea kuamkia leo, nimeona maono ambayo Bwana, maono yale yakanitisha sana. Anakuja lile jitu lina hasira sana. Sasa mimi nauliza karatasi hiyo ni ya nini? Hakuna wa kunijibu. Hii karatasi ambayo ameishika ina maandishi ni ya nini? Kwa sababu sioni kutokea mbali, na namuona anatokea mbali, anakuja, ni jitu linalotisha sana. Baadaye nikamwona mtu ambaye yuko upande wangu wa kuume, haongei, hacheki, hanuni, ni mtu ambaye yuko tu ametulia. Nikajaribu kumuuliza na yeye, karatasi hii ni ya nini? Yule mtu akaniambia kwa sauti ndogo, hii ni nakala ya hukumu. Nikamuuliza, nakala ya hukumu kahukumiwa nani? Anasema hiyo ni nakala ya hukumu ya CRC. Namuuliza, tumehukumiwa lini? Kesi imeendeshwa lini? Anasema mwache aje, utaona yote. Jitu lile linakuja keche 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 keche, mpaka lilipofika karibu ya mimi kukachorwa mstari wa haraka. Aliyechora sikumfahamu. Alipochora ule mstari, yule bwana akawa anashindwa kuvuka kunijia mimi, lakini karatasi ile imeishika na naanza kuisoma vizuri. Moja ya kesi ambazo zilizoorodheshwa, nimeona kesi hawastahili kukua. Imeorodheshwa kesi hawastahili kukua. Kesi ya pili, hakutakuwa na mtu wa kuoa wala kuolewa, mtu kuzaa wala kuzaliwa. Kesi ambayo imeorodheshwa kesi nyingi, hakuna kuoa, hakuna biashara, hakuna, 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 zimewekwa pale kesi nyingi. Lakini karatasi ile ikajifunua, nikaona maandishi mengine ambayo yameandikwa kwamba tarehe, sikumbuki vizuri hiyo tarehe, naogopa kudanganya, imeandika tarehe fulani, ni kana kwamba miaka mitatu nyuma, ni kama miaka mitatu nyuma huo mwaka unaonesha. Alafu imeandika hawa watu wanatakiwa waenee katika nchi, hawa watu wanatakiwa wazae, waoane, wakue, wajenge. Alafu nikaanza kuona majina, hukumu, alafu na ushindi wa hukumu yake. Majina, ushindi wa hukumu, hukumu na ushindi wa hukumu, hukumu na ushindi. Nilipoamka nikaanza kutafakari asubuhi, ni mawenge, kwa sababu naona lakini mwili umelala, lakini na akili zangu zote timamu.
Maana ningesema ndoto ningekuwa na vitu ambavyo labda navihisi. Asubuhi nikamuuliza mke wangu, jana hujaniona na usiku hujaniona na weheseka? Hakunijibu. Maanake mtu anavyozidi kuja lile lijitu, hofu ikaanza kunishika. Nikaona nakala ambayo imeandikwa nakala ya hukumu. Nikamuuliza mke wangu, hebu nakala ya hukumu ni nini maana yake? Nisaidie kujua. Akaambia hii ni nakala inaonyesha mwenendo wa kesi zote au kesi yote ulioshtakiwa nayo, uliohukumiwa nayo, ama ulioshinda nayo, ama uliokata rufaa nayo. Sema okay, kumbe. Nikasema sawa. Kwa hiyo sikumwambia chochote, nikawa naitafakari. Nilipofika hii nguvu ikawa inanishawishi kwamba leo tunataka kuwa na jambo jipya juu ya maisha yetu. Haleluya. Haleluya. Sasa kimsingi leo haitwi ibada. Leo ni kuingia katika poto za giza, kwenye malango yote ya giza. Leo kama mashujaa kuingia kwenye nafasi zote za giza na kuzichukua zile nakala zinazoonesha. Sasa kwa sababu kisheria mimi sielewi sana na sitaki iwe ibada ambayo ina protokali zingine. Leo Mfalme Yesu aingilie kati juu yako, kusiwepo na nakala ya hukumu kwa jina la Yesu Kristo. Kusiwe na jambo lolote ambalo linahusisha na hukumu yoyote juu ya maisha yako. Mimi naomba nimuitishe mwanasheria wetu atusaidie hii kitu hii kuielezea vizuri kisheria kibinadamu. Mimi naweza kuielezea kiroho, lakini kisheria kibinadamu sifahamu. Sasa anisaidie na atusaidie na akusaidie na wewe kujua nakala ya hukumu ikoje, faida yake, hasara yake, muhimu wake, tujue namna gani nzuri sasa ya kuitatua. Ungesogea hapa itanisaidia sana mimi. Tumpige makofi makubwa. Sogea tu, pana tu hapa. Unaweza ukatuelezea kwa ufasaha hapo hii nakala ya hukumu ikoje.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kisheria nakala ya hukumu ni hati ambayo mtu anapewa baada ya kesi kuendeshwa, ambayo kimsingi nakala ya hukumu inakuwa ina kosa ambalo mtu ameshtakiwa nalo, lakini pia kosa lile linaonyeshwa, lazima ionyeshwe liko chini ya sheria gani, umevunja sheria ipi. Lakini pamoja na kuonyesha umevunja sheria ipi, lazima ionyeshe particulars za offense, lile kosa, umefanya nini, lini, tarehe ngapi, wakati gani, muda, umefanya nini, labda fulani fulani mnamo tarehe fulani ya mwezi fulani na mwaka fulani, saa fulani, labda aliiba mali ya mtu fulani yenye thamani hii. Lakini pia nakala ya hukumu inaonyesha ukiri, ikrari. Baada ya kusomewa kosa mahakamani, ulijibu vipi? Umetenda kweli kosa au la? Lazima nakala ya hukumu ionyeshe. Pamoja na ikrari, lazima ionyeshe mashahidi. Wewe ulikuwa na mashahidi wangapi kwenye utetezi wako, lakini pia anayekushtaki alikuwa na mashahidi wangapi. Baada ya hapo, nakala ya hukumu itakuwa ina ufupisho wa maelezo ya mashahidi wako wote na utetezi wako. Alafu nakala ya hukumu itaonyesha namna ushahidi ulivyojadiliwa. Ushahidi wako wewe, utetezi wako ukilinganishwa na ule wa yule anayekushtaki upande wa mashtaka. Alafu nakala ya hukumu itaonyesha maamuzi ya mahakama, lakini kabla ya maamuzi itatoa sababu ambazo imeifanya ifikie kwenye hayo maamuzi, ambazo sababu hizo sasa zitazingatia mazingira ya kesi husika, sheria inasemaje, maamuzi mengine yaliyowahi kuamliwa yanayoendana na kesi yako wewe. Alafu baada ya hapo kutakuwa kuna hukumu sasa, kwa maana ya conviction, yani kutiwa hatiani kwamba umekutwa na hatia au huna hatia. Kama hujakutwa na hatia, manake hukumu itaishia hapo. Lakini kama umekutwa na hatia, hukumu itaendelea zaidi, itaendelea kwenye upande wa tunaita mitigation. Utapewa nafasi ya mwisho ya kutoa utetezi wako kwa nini upunguziwe adhabu. Ule utetezi wako utaapia pale kwenye ile nakala ya hukumu. Baada ya mitigation, anayekushtaki kama ana maelezo ya ziada ya kuishawishi mahakama kwa nini unastahili adhabu kubwa ama una historia ya makosa ya nyuma, na yenyewe itaandikwa kwenye nakala ya hukumu. Alafu baada ya hapo mahakama itatoa sentence, yani hukumu yenyewe sasa umehukumiwa nini. Kwa kama ni kifungo itaonekana pale kifungo cha miaka mingapi, kifungo chako kina fine au hakina fine, kwa nini hujapunguziwa adhabu pamoja na maombi ambayo wewe tayari umeshayatoa kwenye mitigation. Kuna makosa ambayo adhabu zake kwa mujibu wa sheria hazitakiwi kupunguzwa, tunaita statutory offenses. Yani adhabu yake iko kwa mujibu wa sheria, hata mahakama haina nafasi ya kuipunguza. Mfano makosa ya uhaini, hata ukijitetea vipi haiwezi kupungua adhabu. Kuna makosa kama ya ubakaji, ulawiti, adhabu yake haiwezi kupungua hata ujitetee kiasi kipi. Alafu baada ya hapo kama kuna fidia, basi kutakuwa kuna amri pale ya fidia itawepo pale chini, alafu hapo nakala ya hukumu inakuwa imekamilika.
Faida ya nakala ya hukumu ni nini? Au asala pia yani ya nakala ya hukumu ni nini?
Nianze na hasara.
Ndio.
Ukikosa nakala ya hukumu, manake unakosa sifa ya kuomba rufaa. Kila hukumu ina haki ya kukatiwa rufaa kwenda kwenye mamlaka ya juu zaidi. Unapokosa nakala ya hukumu, maana yake wewe huwezi kukata rufaa. Maana yake umekubaliana na maamuzi ambayo yametolewa. Lakini pia kuna wakati nakala ya hukumu ni kumbukumbu yako, inaweza ikakusaidia mbeleni. Kuna makosa ambayo unaweza ukawa umetiwa hatiani leo na ulishaadhibiwa na umeitumikia adhabu, lakini ukaja ukashtakiwa tena kwa kosa lile lile. Kwa kukosa nakala ya hukumu utashindwa kuithibitishia mahakama kwamba kesi hii nilishawahi kushtakiwa nayo na mahakama ilishatoa hukumu na nilishatumikia adhabu, au nilishashtakiwa na nikaachiwa huru. Kwa hiyo si kisheria huwezi kushtakiwa mara mbili kwa kosa moja. Tunaita res judicata. Ni kesi ambayo ilishatolewa maamuzi, haipaswi kusikilizwa tena na mahakama yoyote. Lakini kitu pekee kinachoweza kukusaidia wewe kikasimama kama ushahidi kwako ni ile nakala ya hukumu yako. Kwa hiyo ukikosa nakala ya hukumu, manake kuna haki zako za msingi zinapotea, ikiwemo haki ya kukata rufaa, lakini haki ya kuweza kushtakiwa tena.
Okay. Tumpigie makofi makubwa. Asante sana.
Amen.
Au kuna nyongeza?
Hapana, labda kama kuna swali.
Okay. Wow. Nani mwenye nakala ya hukumu hapa? Kuna watu mnashtakiwa, tunaomba leo, kesho tena. Huna nakala. Sasa unisikilize. Amen. Mungu sio mjinga. Mungu sio mjinga mpaka anaruhusu jambo liweze kutokea. Mimi nimekuambia hili kwa sababu mwenye uwezo wa kuyajua rohoni. Unapoomba alafu unaona jambo linazidi kutokea, linatokea, linatokea, naelewa kwenye tafasiri za kiroho nini Bwana anataka kufanya. Kama unaweza kusurvive, ka sustain ile vita au ile fukuto la kuingizwa kwenye hilo anga, kila anga lina namna yake ya kuingia. Amen. Kuna anga ambayo ukiingia unasikia baridi. Ni anga hilo. Unaingia unaweza kuoneshwa vitu. Kuna anga ukiingia ile spidi ya kwenda unasikia vichomi. Sasa wa rohoni lazima ujue. Ingekuwa wewe ni fyeka, bomoa, lakini anasema mrudisheni huyu, anatusumbua. Sasa nimefanikiwa kuingia katika anga ambalo la sheria. Anga hili linaonesha mwenendo mzima wa maisha ya CRC. Napoongea CRC naongea wewe, siongelei jengo. Maisha halisi ya mtu aliyepo ndani ya CRC.
Kuna mambo ambayo Mungu anayataka kuyafanya kwenye maisha yetu, lakini kuna mambo ambayo shetani na yeye anataka kuyafanya kwenye maisha yetu. Yanategemea na mtu lifestyle yake ilivyo, anaishije na Mungu wake, au anaishije na upande mwingine wa giza. Kuna baadhi ya vitu vinatoa uhalali katika ulimwengu wa roho kutushtaki, na kuna baadhi ya vitu vinatoa uhalali kwenye ulimwengu wa roho kushinda kabla hata hatujapelekwa mahakamani. Biblia inasema maneno ya kushangaza kwenye kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana, sasa nikuoneshe katika sura ile ya 12 mstari ule wa 7 na kuendelea. Nataka tuende taratibu ili upate kwamba leo hii sio ibada. Leo tunatakiwa tukitoka hapa kila mtu ana nakala ya hukumu yake. Haleluya. Kuna kesi ambazo zinazojirudia rudia. Kuna vitu ambavyo vinavyojirudia rudia ambavyo leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Kama aliambiwa na Bwana azae, anatakiwa azae kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Anatakiwa kujenga. Kwa kukosa nakala ya hukumu wanatushtaki tena. Kwenye kitabu cha Biblia ile Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 mstari ule wa 7 na kuendelea, Biblia inasema maneno haya yaliyo mema machoni petu. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda. Nilimuona ni joka ambaye aliwahi kupigwa, hakushinda kule. Anasema nao hawakushinda, wala mahala pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Akatupwa wapi? Kwenye nchi. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na malaika zake Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu. Emsema mshtaki wa ndugu zetu. Emu huyu mshtaki anashtakije? Anashtakije? Anasema yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, anayeshtaki mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Lakini Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Emsema neno la ushuhuda. Neno la ushuhuda ndiyo hiyo ambayo tuna ushahidi wa waziwazi kwamba kesi hii tuliwahi kushinda na hatutakiwi tena kuhukumiwa nayo kwa jina la Yesu. Na kwa neno la ushuhuda. Emsema neno la ushuhuda. Sasa unisikilize ili ikusaidie. Unisikilize. Hii ni zaidi ya ibada, na atakayenisikiliza na akaelewa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, sio kwa uwezo wako, utakomesha matatizo ambayo yanayojirudia, magonjwa yanayojirudia, taabu inayojirudia, dhiki inayojirudia na kila baya linalojirudia. Haleluya. Sasa katika Biblia wakati ule wa agano ama katika Agano Jipya na Agano la Kale kuliwahi kutoka hukumu mbalimbali. Hukumu kwa sababu ya makosa ya uhalali, hukumu kwa sababu ya vitisho vya wakuu fulani fulani, hukumu kwa sababu ya kusingiziwa, Kuliwahi kutokea makosa ya namna hiyo. Kuna hukumu ambayo mtu anaweza kuhukumiwa binafsi, kwamba wewe hukumu yako ni ya binafsi, haihusiani na mtu mwingine kwenye familia, kwamba ugonjwa huu ni wa kwako, utakuwa hauna tokeo lingine katika ulimwengu, amini katika familia yako. Mfano, ukiangalia kwenye kitabu kile cha Waebrania, angalia kwenye kitabu kile cha Waebrania kuanzia ile sura ya 9, unaweza kufungua hapo Waebrania ile sura ya 9 alafu mstari ule wa 27. Nikulete hapo kwanza uweze kuelewa, alafu tuombe leo uweze kufanikiwa kwa jina la Yesu. Waebrania ile sura ya 9 mstari ule wa 27, Biblia inasema maneno haya: kama vile watu wanavyowekwa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Kumbe kuna mtu anawekewa kufa mara moja na akisha kufa peke yake hukumu inafuata. Ukiangalia kwenye kitabu cha Mhubiri anaeleza vizuri, anasema Mhubiri ile 12 mstari wa 14, kwa maana Mungu analeta hukumuni kila tendo moja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Kumbe hukumu kazi yake kuhukumu kila tendo katika siri ya mtu, ama liwe jema litahukumiwa, ama liwe baya litahukumiwa, ili lipate haki. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Unaweza kutaka kwenda au kujenga, una mawazo mema, lakini wanayachukua yale mawazo mema kwenye pande zote mbili. Je, unataka kujenga kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu na wewe na Mungu atukuzwe, ama kwa ajili ya kwako mwenyewe uweze kuonekana ni babu kubwa? Na ulimwengu wa giza nao wanachukua kwamba unajenga ili weje, ili ututese, utuaibishe. Kila mtu ana hukumu katika pande yake, na majibu yanapotoka ndiyo inamfanya mtu aende ama asiende, apate ama asipate. Haleluya! Leo tumekuwa na vita kubwa na watu, tumekuwa na vita kubwa ambayo watu wanapitia kwenye mambo kadha wa kadha. Kumbe kuna kesi ambazo uliwahi kushinda, na kutokujua sheria ya kiroho inakufanya uwe mtumwa wa kesi hiyo. Kuna kesi ambayo tayari uliwahi kushinda kwenye maombi yako, ambayo katika kuomba ulionekana huna hatia, lakini wana nakala yao ya hukumu, wewe huna. Kwa hiyo wakikwambia hii ndio na nakala yako, wewe hujui sasa ni ya kwako kweli ama sio ya kwako kweli. Na katika nakala yao wameweka matatizo yaweze kutupata, lakini kwenye nakala ile ya pili kuna mambo ambayo unatakiwa wewe uyapate. Ni kama kuna nakala mbili ambazo kuna hukumu mbili ambazo zimepitishwa, lakini lile jitu limeweka hukumu ya kwanza au nakala ya kwanza juu ya maisha yako kwamba huyu anatakiwa apate mabaya. Kuna mtu yuko tayari leo kukataa kwa niaba yako na kizazi chake kwa jina la Yesu. Kuna mtu leo yuko tayari kuambia ulimwengu ya kwamba hii kesi haitatokea tena wala sitaifuata tena kwa jina la Yesu. Ajili ya kusema ya kwamba hili jambo halitawezekana kwenye maisha yangu tena kwa jina la Yesu. Aha. Sasa tuangalie, kuna hukumu ya mtu binafsi ambayo anawekewa, hukumu ambayo mtu anapewa, lakini kuna hukumu ya mataifa ambayo mataifa wanapitia kwenye hukumu ya pamoja. Kwenye kitabu kile cha Yeremia, Yeremia ile sura ya 25 mstari wa 31. Yeremia 25:31. Kutoka mwisho wa dunia hadi mwisho mwingine sauti itanena, kwa maana Bwana ana mashindano na mataifa, anaingia katika hukumu na wote wenye mwili. Bwana ana mashindano katika mataifa. Sasa maandiko mengi unayoyaona yanayotumika katika haki ndiyo hayo hayo ambayo wanatumia upande wa giza kutuhukumia nayo. Nanyelewa eh? Vitu vingi ambavyo unavyoviona kwenye Biblia ndivyo hivyo hivyo ambavyo Kwenye upande wa kishetani vinatumika kutuharibu. Upande wa giza hawana original, wana kopi ambayo wameitoa kwenye ulimwengu wa baba yetu, nao wanatuhukumu nayo. Mfano, tole mfano. Zamani Bwana alikuwa anakutana na watu wanatengeneza madhabahu, kisha wanachinja, wanatoa kafara. Wakitoa kafara, Bwana anashuka anaongea nao. Ilipoonekana sasa na waganga wa kienyeji wanafanya yale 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 yale, Bwana akakataa hiyo mbinu. Kukawa zamani Mungu anaotesha, anawaambia watu waoteshe mti mmoja ambao mti huo ndio utakuwa madhabahu ya yeye na wao kuongelea hapo. Na wao wakaanza kutengeneza maashela. Miti hiyo inaitwa maashela, ni maalum kwa ajili ya mambo ya kiroho. Wakaanza kutengeneza na wenyewe maashela, wanatengeneza maashela wengine kwa majina ya watu. Baadaye akakataa. Baadaye hapo akaona nini ambacho akifanye, atoe uhai wake mwenyewe iwe ndiwe kafara ya mwisho, na ndiyo namna ya kutengeneza madhabahu kati ya wanadamu na yeye mwenyewe. Damu yake ikawa damu ya kuleta watu karibu. Kwa hiyo kuna watu ambao leo hii wana kesi ziko kwenye mahakama za kiroho, na kuna watu ambao wameshinda kesi kwenye mahakama za kiroho, ambazo kesi hizo zinawataka nyinyi mpate kile ambacho mnatakiwa mpate. Na katika kesi hiyo kuna karatasi maalumu ambayo imeandikwa. Karatasi hiyo iliyoandika inamtaka mtu afanye sawasawa alivyoamriwa na mahakama ya kimbingu ili aweze kufanya. Moja ya kitu ambacho cha thamani, moja ya jambo ambalo la thamani, Biblia inasema hivi: mimi ninayajua mawazo ninayokuwazia wewe, asema Bwana. Mawazo ninayokuwazia wewe ni ya amani, lakini kukupa tumaini hata wakati wa mwisho. Kumbe kuna mtu ambaye anawaziwa na Bwana ili kupewa kitu cha thamani hata wakati wa mwisho. Biblia inasema kwamba niite mimi nitaitika, nitakuonesha wewe mambo makubwa na magumu usiyojua. Lakini wengine hapa mna nakala ambazo mza kushindwa tayari, mmehukumiwa kushindwa na mnaamini ndivyo jinsi ilivyo. Kuna wengine ambao wamehukumiwa matatizo, mnaamini jinsi ilivyo. Kuna wengine ambao wamehukumiwa taabu, mnaamini jinsi ilivyo. Kuna wengine wamehukumiwa shida, mnaamini jinsi ilivyo. Kuna wengine ambao mmehukumiwa kutokuzaa na mnaamini jinsi ilivyo. Leo tutaenda kwenye faili la kiroho kuangalia hivi hukumu ambayo iliyotoka kwa ajili yangu nakala inasemaje? Kwa maana kuna nakala ya kwanza iliyosema kwa habari ya CRC, hawatakiwi kuendelea hawa, hawatakiwi kuzaa. Inaonekana ni tishio sana kwenye ulimwengu wa roho. Ni watu ambao wameanza kwa muda mchache, lakini matokeo yao yanaanza kushangaza watu. Ni watu ambao ndani ya miaka mitatu wameanza kufanya mambo makubwa ambayo wengine hawajawahi kufanya. Wanataka kutuwekea nakala yao ya hukumu. Mimi nataka niseme kwa jina la Yesu Kristo, ile kesi kabla hawajaamua wao, Mfalme Yesu aliwahi kuamua. Ile kesi kabla hawajatoa maamuzi, Yesu Kristo aliweza kutoa. Tutafute kwenye vitabu vya baba zetu ili tujue yapi yaliyoandikwa kwenye vitabu kuhusiana na sisi. Hii Biblia inasema ya kwamba na ndipo Israeli ilipotaka kujenga hekalu, wakaja watu kutokea ng'ambo ya mto na kuambia tushirikiane na nyinyi kama tulivyokuwa tunashirikiana enzi za Esarhaddon. Tumeshirikiana na baba zenu. Leo hii tunasema kwa jina la Yesu, ni kweli mlishirikiana na baba zetu. Leo sisi tunakataa. Hii ni hukumu imetoka ya kwamba haina mahusiano na watu wengine. Hii ni baraka ya mimi na wewe. Hii ni neema ya mimi na wewe. Hii ni baraka ya mimi na wewe. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Kama unaelewa useme amen. Kuna nyaraka ambayo inatoka upande wa zamani inasema tushirikiane tu, hawa ni watu wenzetu kama wao. Lakini kuna nyaraka nyingine ambayo sasa tulipotafuta kwenye vitabu vya baba zetu, mfalme aliwahi kusema maneno haya, ninatoa Chumvi, apewe dhahabu. Hawa watu wapewe kila wanachokihitaji kwa habari ya Mungu wao, na wataniombea mimi na familia yangu. Kuna wakati ambapo ukijua sheria ya kiroho inakusaidia kwenda ili usihukumiwe nayo. Kuna wakati ambapo nawaza, mbona haya hayatokei, au ndo yale ambayo kwenye familia yangu, mbona jina langu au kwenye familia. Hii sisi tuna hati kabisa, tuna hati kabisa, tuna nyaraka ya hukumu ambayo Bwana ametupa ili tuambia kwamba fulani afanikiwe, fulani aolewe, fulani ajenge, fulani asafiri, fulani apande, fulani apewe. Ninatangaza juu yako, hii ndiyo nyaraka ya hukumu iliyotoka kwa Mfalme Yesu. Yeye alipokuwa msalabani, Biblia inasema alipokwisha kuiangalia yote, ndipo aliposema kwenye hukumu yake, imekwisha. Hakuna mwanadamu yoyote atakayeweza kuzuiliwa, hakuna mwanadamu yoyote atakayeweza kuzuiliwa. Tunaondoa nyaraka zao, tunaisimamisha mahakamani. Leo kuna mwanaume na mwanamke, twende mahakamani kwa mwanakondoo ili tuoneshe nyaraka ya kwamba tarehe ile alipokufa msalabani alimaliza tabu yetu, alimaliza ziki yetu, alimaliza laana zetu, alimaliza shida yetu. Nataka mpigie makofi glory. Hallelujah. Kuna hukumu ambayo inaweza kutoka kwenye taifa, utaifa kabisa, wakaambia hawa ni watu wa namna fulani, wahukumiwe kwa namna fulani. Ehe. Kuna hukumu zingine za mwisho ambazo zinaweza zikatoka kwamba hakuna, wameenda kuna Supreme Court kwamba bwana huyu haruhusiwi kuolewa, na unatembea na ile nini, hati ya hukumu, unatembea nakala yako ya hukumu kwamba mimi sitaki kuolewa. Kuna mtu mmoja nikaangalia kwenye mtandao nikashangaa sana. Ameenda kwa mtumishi wa Mungu mmoja hapa hapa Tanzania. Akamwambia, dada, wewe una tatizo na watu wamekuwekea usiweze kuolewa. Sasa mimi nataka nikusaidie, lakini uchague mambo mawili. Nikupe mtaji uende uishi maisha hayo hayo, ama nikuombee ufanikiwe. Si kama kuna kimezunguka zunguka sana. Ama nikuombee ufanikiwe, uolewe, uwe na maisha mazuri. Yule dada anasema, bwana, mimi nipe mtaji. Mimi nipe mtaji. Anaambia, unaelewa nachokiongea? Nikikupa mtaji sitakuombea, utaendelea na maisha yako yale yale. Kuna wakati ambao unaweza kawaza, sitaenda kanisa lingine. Yale ni makubaliano, ni agreement ambayo mmekubaliana, na mbele za Bwana hakuna mwanadamu yoyote mwenye uwezo wa kutengua sheria, na aliyetoa Bwana, aliyetoa fedha yenyewe ni Bwana mwenyewe. Akasema, Bwana, mimi kwa kweli nipe mtaji. Akamwambia, jamani kanisa, hebu wanawake muongeni na mwanamke mwenzenu, nimpe mtaji milioni 2 hii ama tuondoe tatizo lilonalo. Anasema nipe mtaji, baadaye utaniombea. Kuna watu ambao mko mahali hapa mnatembea na nakala zenu, mmepewa hukumu ambayo hamtakiwi kufanikiwa. Na ndivyo jinsi hukumu inavyosema ukweli, na ndivyo wewe mahakamani ulivyozulia ulisikia hivyo. Lakini leo nataka tutafute kwanza kwenye vitabu tuone maisha yetu yanasemaje kwa habari ya hilo. Nataka tuangalie jambo ambalo la kushangaza kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili. Hem, tuangalie kitabu kile cha Wafalme wa Pili. Nataka tuisome hii story. Ni story ndefu, lakini itatusaidia. Wafalme wa Pili sura ile ya 18. Sura yote hiyo tutaenda tunaisoma, na sura ile ya 19 tutaenda kuisoma, alafu tutapata sehemu ambapo inatakiwa tupate. Wafalme wa Pili ile sura ya 18. Ukianza ule mstari wa kwanza, Biblia inasema maneno haya: Ikawa katika mwaka wa 3 wa Hoshea mwana wa Ela mfalme wa Israeli, Hezekia mwana wa Ahazi mfalme wa Yuda alianza kutawala. Tunaona wafalme wawili. Mfalme wa kwanza anaitwa Hoshea na mfalme wa pili anaitwa Hezekia. Hezekia mwana wa Ahazi mfalme wa Yuda alitawala. Alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 29 katika Yerusalemu. Na jina la mama yake aliitwa Abia binti Zakaria. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, mfano wa yote aliyoyafanya Daudi baba yake. Alipoondoa mahala pa juu, akazibomoa nguzo, akaikata ile Ashera, akaivunja vipande vipande ile nyoka ya shaba aliyoifanya Musa. Maana hata siku zile wana Israeli walikuwa wakifukizia uvumba. Naye akaita jina lake Nehushtan. Alimtumaini Bwana Mungu wa Israeli. Hata baada yake hapakuwa na mfano wake katika ufalme wote wa Yuda, wala katika hao waliomtangulia. Maana alishikamana na Bwana. Unamwona huyu mfalme, Biblia inamsifia sana, ameshikamana na Bwana. Hakuacha kumfuata, bali alizishika amri zake Bwana alizomwamuru Musa. Naye Bwana akawa pamoja naye kila alikokwenda. Alifanikiwa tena alifanikiwa. Tena alimwasi mfalme wa Ashuru, wala hakumtumikia. Akawapiga Wafilisti mpaka Gaza na mipaka yake, tangu mnara wa walinzi hata mji wa boma. Hata katika mwaka wa 4 wa Hezekia, ndiyo mwaka wa 7 wa Hoshea mwana wa Ela mfalme wa Israeli, Ashmenas mfalme wa Ashuru akakwea ili kupigana na Samaria na kuusuru. Wakautwaa baada ya miaka 3, yani katika mwaka wa 6 wa Hezekia, ndiyo mwaka wa 9 wa Hoshea. Hawa ni wafalme wawili, huyu akiwa na miaka 6 ya utawala, huyu akiwa na miaka 4, huyu ana miaka 7. Huyu akiwa na miaka 6, huyu ana miaka 9. Wafalme hao wanaenda, lakini mmoja ndiye anasifiwa. Haleluya. Ile mstari wa 11. Mfalme wa Ashuru akawasii Israeli mpaka akawahamisha Israeli mpaka Ashuru. Akakwea katika Hala na katika Habori karibu na mto wa Gozani na katika mji wa Wamedi. Kwa sababu hawakutii sauti ya Bwana Mungu wao, bali walialifu maagano yake, mambo yote ambayo Musa mtumishi wa Bwana aliwaamuru, wasiyakubali kuyasikiliza wala kuyatenda. Mstari ule wa 13 sasa nataka uangalie kwa makini. Ikawa katika mwaka wa 14 kumiliki kwake mfalme Hezekia, Senakeribu mfalme wa Ashuru akapanda ili kupigana na miji yote ya Yuda yenye boma, akaitwaa. Basi Hezekia mfalme wa Yuda akapeleka wajumbe waende Lakishi kwa mfalme wa Ashuru kusema, nimekosa, uniache ukarudi kwako. Chochote utakachoweka juu yangu nitakichukua. Mfalme wa Ashuru akamtoza Hezekia mfalme wa Yuda talanta za fedha 300 na talanta za dhahabu 30. Hezekia akampa fedha hiyo yote ilionekana katika nyumba ya Bwana na katika hazina ya nyumba ya mfalme. Angalia hii kesi ambayo tumeanzia huko juu. Huyu amekuwa anamcha sana Mungu, anampenda Mungu, ameenda katika njia zote za Mungu. Lakini akaja mfalme mmoja ana nguvu, anaitwa Senakeribu. Mfalme huyu, mfalme Senakeribu huyu akapiga ile miji ya Yuda yote ambayo mfalme wake ndiye Hezekia huyu mcha Mungu. Unanielewa hapo eh? Mfalme wake ndiye huyu Hezekia mcha Mungu. Alipopiga hiyo miji, mfalme akaamua kusalenda. Huyu mtu wa Mungu huyu akaamua kusalenda na kusema, Bwana, kama unavyofahamu, mimi nimeamua kuwa chini yako, sitaki vita, mimi nitanyenyekea. Wewe unitoze hela, nitoze unachokitaka nitakupa.
Huyu bwana akaamua sasa kumtoza fedha, akamtoza na dhahabu. Kila mwaka anaitaka kila fedha na dhahabu iliyokuwepo nyumbani mwa Bwana, huyu mtu anatoa. Nini kilichotokea? Nataka tuende vizuri uweze kuelewa. Mstari ule wa ngapi? 14. Basi Hezekia mfalme wa Yuda akapeleka wajumbe, tumeona hapo. Mstari wa 15, Hezekia akampa fedha yote ilionekana katika nyumba ya Bwana na katika hazina ya nyumba ya mfalme. Wakati huo Hezekia aliondoa dhahabu iliyokuwa juu ya milango ya hekalu la Bwana na juu ya nguzo ambazo Hezekia mfalme wa Yuda alikuwa amezitia dhahabu, akampa mfalme wa Ashuru. Ni vitu vyake hivyo, ni walali kabisa. Ni kuna baraka yako ambayo kwa sababu ya waliokushtaki wameonekana wana nguvu, umeamua kuwapa, umeamua kuwapa. Leo kuna namna ya kurudisha kwa jina la Yesu. Mstari ule wa 17, mfalme wa Ashuru akawatuma jemedari wake na mkuu wa matoashi na amiri wake toka Lakishi kwa mfalme Hezekia huko Yerusalemu, pamoja na jeshi kubwa. Nao wakakwea wakafika Yerusalemu. Na walipokwisha kufika, wakaja wakasimama karibu na mfereji wa birika la juu lililoko katika njia kuu ya kuendelea uwanda wa Dobi. Na walipokwisha kumwita mfalme, wakatokewa na Eliakimu mwana wa Hilkia aliyekuwa msimamizi wa nyumba ya mfalme, na Shebna mwandishi wa Yoa mwana wa Asafu mwenye kuandika tarehe. Kwamba haya mambo yote yanayofanyika haya, kuna mtu anaandika tarehe, anaandika tu tarehe, anaandika tu. Leo kuna malaika yuko mahali hapa, utashangaa utakapokutanishwa naye atakuonesha tarehe za ushindi wako ulizoshinda zile kesi, bila wewe kujua kwamba kuna advocate wengine wa kiroho waliwahi kwenda mahakamani kukuwakilisha, ya kwamba mteja wetu ametutuma tuje tumwakilishe kwa habari ya kesi hii. Ile kesi ambayo waliosema hatakiwi kuolewa, ndoa lazima iwe na migogoro, lazima waachane. Leo kuna mwanasheria ambaye anatoka kwenye ufalme usiomuona, amekuwakilisha ile kesi na uliwahi kushinda bila wewe kujua. Kuna mtu yuko mahali hapa leo hii, utapokea furaha ya ndoa uliyopewa na Bwana kwa jina la Yesu. Kuna mwanasheria aliyotoka kwenye ulimwengu usioonekana, alitumwa kukushinda ile kesi ya kwamba hutakiwi kuugua kansa ndani yako, kansa ya tumbo, kansa ya ziwa, kansa ya damu, kansa ya koromeo. Kuna mwanasheria ametumwa kutoka juu, amekuja mahali hapa, amesema leo, kuanzia leo yule mtoto utakayemzaa hatakufa kama mwanzo alivyokufa kwa jina la Yesu. Sasa hawa wamekuja watu, ni mwandishi huyu na wana wa Asafu wenye kuandika tarehe. Mstari ule wa 19, nataka tuangalie tu. Yule amiri akamwambia, aya, mwambieni Hezekia kusema, mfalme mkuu, anaitwa huyu mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru asema hivi, ni tumaini gani hili unalolitumaini wewe? Wasema, lakini ni maneno yasiyo na maana, kwamba lipo shauri na zipo nguvu kwa vita hivi. Basi unamtumaini nani hata ukaniasi mimi? Sasa tazama, unaitumaini fimbo ya mwanzi huu iliyopondeka, yani Misri, ambayo mtu akitegemea umwingia mkononi na kumchoma. Vivyo hivyo Farao mfalme wa Misri kwa wote wanaomtumaini. Huyu mtu anapewa kila kinachoitwa kitu. Ameshachukua vya Bwana vyote, amempa. Umechukua mali yako, umepeleka kwenye kesi. Leo hii unaumwa na matatizo ya moyo, na pressure, una mawazo, depression, lakini bado watu wanakuandama. Hapana, mpaka tone la mwisho tutahakikisha tunakuzika. Huyu mfalme anapewa mpaka vya Bwana. Kuna mtu ananielewa?
Unanyenyekea mpaka mwisho. Basi nimekubali, nimeshindwa, nimekubali, chukua vyote. Unashangaa haupigi hatua ya kuendelea. Ulikuwa na nyumba umeuza, ulikuwa na gari umeuza, umeamua kuishi maisha sasa ya chini, lakini bado anasema kuishi kwako kunategemea nini? Wewe unategemea mwanzi ambao umepondeka pondeka, ukiushika unakuchoma. Ndio sawa sawa na mfalme unamtegemea. Anadhani kwamba tumaini lake liko kwa mfalme wa Misri. Biblia inasema hivi, mstari wa 21, sasa tazama unamtumaini fimbo ya mwanzi. Mstari wa 22, lakini ukiniambia tunamtumaini Bwana Mungu wetu, je, si yeye ambaye Hezekia ameondoa mahala pake pa juu na madhahabu zake, akawaambia watu wa Yuda na Yerusalemu, sujuduni mbele ya madhabahu hii hapa Yerusalemu? Kama mnamtegemea huyo Mungu wenu, mbona Hezekia amechukua vitu vya Mungu wenu amevileta kwangu? Huyo Mungu gani ambaye nyinyi mnamtegemea? Mungu gani ambaye mmekuwa mnapoteza watoto kwa miaka mingi, mmekuwa mnapata miscarriage kwa miaka mingi, mmekuwa hampandi cheo. Huyo Mungu gani? Ndo huyu mwana anampa fedhea huyu jamaa. Mstari wa 23, basi sasa tafadhali mpe bwana wangu mfalme wa Ashuru dhamana, nami nitakupa farasi 2,000, ikiwa wewe kwa upande wako waweza kuwapandisha watu juu yao. Wawezaje basi kurudi nyuma uso wa akida mmoja wa watumishi walio wadogo wa bwana wangu na kuitumaini Misri upewe magari ya farasi? Wanajaribu sasa kumdogodesha kwamba mtumaini Mungu wa bwana wetu mfalme wa Ashuru, mfalme Senakeribu, mtumaini huyo Mungu atakupa farasi ambao watu wako 2,000 watakaa juu yake. Mtumaini. Kuna watu ambao wamekwambia twende kwa mganga, si ndio? Twende kwa mganga, utaona mimi nimesaidiwa. Leo nataka nikwambie, utashangaa sana jinsi Mungu anavyotaka kufanya kazi. Ile barua ile ambayo imewekwa shtaka lako, ukitakaposoma vizuri, walikuonesha kwa mbali, leo tutaisogeza karibu uone ulishinda tarehe ngapi. Utashangaa sana ile nyumba ambayo unaipigania ya familia, utashangaa kwamba unatakiwa uishi na itakuwa kwako kwa jina la Yesu. Wanajaribu kumwambia. Mstari wa 25, je, nimepanda nini ili kupigana na mahala hapa na kupangamiza bila shauri la Bwana? Bwana ndiye aliyeniambia, panda upigane na nchi hii na kuiangamiza. Ndipo Eliakimu mwana wa Hilkia na Shebna na Yoa wakamwambia yule amiri, tafadhali sema na watumishi wako kwa lugha ya Kiashuru, maana twaifahamu, wala sisemi nasi kwa lugha ya Kiyahudi masikioni mwa hao watu walio ukutani. Ukiendelea hapo mstari wa 28, turuke 27. Kisha yule amiri akasema, akalia kwa sauti kuu kwa lugha ya Kiyahudi akasema, lisikieni neno la Bwana. Wanaambiwa aseme Kiashuru, lakini anasema kwa Kiyahudi. Akalia, sikizeni neno la Bwana mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru. Mfalme asema hivi, Hezekia asiwadanganye, kwa maana ataweza kuwaokoa katika mikono yake. Mfalme Hezekia asiwadanganye, hataweza kuwaokoa katika mikono yake, wala Hezekia asiwatumainishe katika Bwana akisema, hakika Bwana atatuokoa, wala mji huu hautatiwa mikononi mwa mfalme wa Ashuru. Msimsikilize Hezekia, kwa sababu mfalme wa Ashuru asema hivi, fanyeni suluhu na mimi, mkatoke mnijie, mkale kila mtu na matunda ya mzabibu wake na matunda ya mti wake ya mtini wake, mkanywe kila mmoja maji ya birika lake mwenyewe, hata nije nikawachukua mpaka nchi hiyo kama nchi yenu wenyewe, nchi ya fanaka na divai, nchi ya chakula na mashamba na mizabibu, nchi ya mafuta na mizeituni na asali, ili mpate kuishi msife, wala msimsikilize Hezekia awadanganyapo akisema Bwana atatuokoa.
Kesi imeletwa kwa wana Israeli, wakubwa wa Israeli wakapeleke kwa watu. Mfalme Hezekia anawadanganya. Tayari shauri limeshakuwa mbele za Bwana, mbele za mfalme mkuu wetu. Shauri limeshakuwa mbele za mfalme mkuu wetu, mtauliwa. Basi geukeni miatii haya ambayo mnaambiwa. Ni heri muwe watumwa wake kuliko mkubali kuishi kama Hezekia anavyowadanganya. Kuna mtu yuko tayari kudanganywa mahali hapa? Kuna mtu yuko tayari kudanganywa mahali hapa? Leo tunakita msimamo kwa jina la Yesu. Mstari wa 35, nataka tusome. Nikitumia mimi kukueleza utaelewa hiki kisa. Mstari wa 35, katika miungu ya nchi, tuanze 34, iko wapi miungu ya Hamathi? Wanawaambia hawa watu, iko wapi miungu ya Hamathi na ya Arpadi? Iko wapi miungu ya Sefarvaimu na ya Hena na ya Hava? Je, mmeuokoa Samaria na mkono wangu? Katika miungu ya nchi zote ni miungu gani iliokoa nchi yao na mkono wangu? Hata Bwana aondokee Yerusalemu na mkono wangu. Lakini hao watu wakanyamaza kimya, wala hawakumjibu hata neno moja, maana amri ya mfalme ilikuwa kwamba msijibu neno lolote. Ndipo Eliakimu mwana wa Hilkia aliyekuwa msimamizi wa nyumba ya mfalme, na Shebna na mwandishi wa Yoa na mwana wa Asafu mwenye kuandika tarehe, akaenda kwa Hezekia na nguo zao zimelaluliwa, wakamwambia maneno ya yule amiri. Nisikilize nikwambie, kuna watu ambao tuko hapa tunatakiwa tuende mbali katika baraka zetu. Kuna watu ambao tuko hapa na kiwa tupate yale ambayo tumekusudiwa. Tunatakiwa tuyaonje yale mema tukiwa hapa duniani. Lakini kuna vitu ambavyo vilishapelekwa, vimetangulizwa kabla ya sisi kutokea. Tulipotokea wakatuonesha hivi ndivyo vilivyotangulia kwenu. Haya ndiyo yalotangulia kwenu. Tunataka haya ndiyo yalotangulia kwenu. Hamtaweza kwenda kamwe kwenye maisha yenu. Hamtaweza kupata kamwe. Mtaishia kuwa watu wa mateso. Umeona familia yako ilivyogawanyika na ndivyo wewe utakavyogawanyika. Umeona kwenye ukoo wenu walivyogawanyika na ndivyo wewe utakavyogawanyika. Unavyosogea sasa, ulikuwa ujui, umefika kwenye ndoa ndio unaweza kujua, hivi kuwe ukoo wetu ndivyo jinsi ulivyo. Leo nakwambia usiogope. Hivi ndivyo kumbe kwenye familia yetu ilivyo. Nakwambia leo usiogope. Kuna jambo ambalo Bwana anataka alitende chini ya jua. Wale ambao waliandika kwa ajili yako, wale ambao waliotengeneza kwa ajili yako, waliokutisha kwa matisho mengi ya kwamba tukufilisi kwa maana kesi umeshindwa. Leo hii kuna nakala ya hukumu iko mahali hapa ambayo mfalme Yesu mwenyewe ataidhihirisha juu yako. Je, wewe unatakiwa ushindwe au unatakiwa uende? Unatakiwa upate au unatakiwa kukosa? Kile ambacho Bwana atakachokwambia kifanye. Haleluya. Angalia mstari wa 19. Sura ya 19, sorry. Tuanze ule mstari wa kwanza. Nimekusomea hivyo, najua leo watoto wa kiroho wa leo wavivu wa kusoma. Hapa anaanza kusinzia. Mwingine anasema dai hadithi sisi kuisomaga. Ehe. Wafalme wa pili ile sura ya 19 mstari wa kwanza. Ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo, wamekuja watu wamelalua mavazi yao, waandishi wake, washauri wake wamelalua mavazi yao, wakamwambia kwa kuogopa mambo ambayo mfalme wa Ashuru aliyoyasema, mambo ambayo mfalme wa Ashuru aliyoyatenda na aliyoyaamuru watu wayafate katika Israeli. Ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo, Azilalua nguo zake, akajivika nguo za magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana. Akamtuma Eliakimu aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake na Shebna mwandishi na wazee wa makuhani wamevikwa nguo za magunia, waende kwa Isaya nabii mwana wa Amozi. Wakamwambia Hezekia asema hivi, siku hii si siku ya dhiki na ya aibu, matukano, maana watoto wako tayari kuzaliwa, wala hapana mwenye nguvu ya kuzaa. Ni kweli umetembea sehemu nyingi, ni kweli umepita sehemu nyingi, lakini umekuja mahali hapa, sio kwamba huyu mtu yeye ni bora kuliko wengine. Ni wakati ambao umeamriwa, ni wakati ambao umesemwa juu yake, ni wakati ambao nabii ambaye atamke juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Wakati ambapo maneno yameletwa, kesi imeletwa, kushindwa kumeletwa, wakamtuma mtu aende kwa nabii ili aseme na nikwambie, wakati unapitia tabu, wakati unapitia shida, wakati unapitia mateso, hautakiwi kukimbia nyumbani mwa Bwana. Kuna siku wewe nenda tu, hata kama hayupo, lakini kuna siku nabii ataingia, atakutana na wewe na kukwambia shida uliyokuwa nayo imekwisha. Hawa watu wamevaa magunia tayari, wamepewa sharti gumu ambao hawaliwezi kulifanya, kama wewe ambao usivyoweza kulifanya. Biblia inasema akawaambia, kimbieni kwa nabii. Yuko nabii katika mji ambaye Bwana amenipa kwa ufalme wangu, sitatenda bila yeye. Nendeni mkamwambia haya maneno. Huyu nabii Isaya atasemaje kwa habari ya haya maneno? Yuko kinywa cha Bwana mahali hapa. Kuna mtu yuko tayari kusikia Bwana anavyosema kupitia mtumishi wake. Kuna mtu yuko tayari. Leo tunavunja vunja laana, tunavunja vunja kile kibali chao walichosema hutolewa, leo kinavunjika na hakitarudi tena. Kile kibali chao waliosema asizae, asijenge, asiende, leo namuondoa mtu wa madeni. Kama wewe ni mtu wa madeni huko mahali hapa, umekuwa mtu wa kukopa, na mimi leo nina hati ya kesi yako ambayo Bwana anasema wewe utakopesha, hautakopa wewe. Mimi nina hati ya shtaka lako, ulishinda kabla hata wewe haujaanza kuona. Ninatangaza juu yako, ninatangaza juu yako, natangaza juu yako, ile roho iliyotumwa juu yako leo ikuachilie kwa jina la Yesu. Wanamwambia hebu tuambie, nenda, nendeni, kimbieni. Umekuja hapa leo, yuko kwani, yuko nabii wa Bwana, yuko mahali hapa. Biblia inasema mfalme anasema, akawaambia Hezekia asema hivi, siku zile ni siku watu wako tayari kuzaa, ila nguvu za kuzaa hazipo. Kuzaa mimba tayari, ila uchungu hamna. Mambo ambayo tunakutana nayo, mambo ambayo yanatupata, nenda, yamkini Bwana Mungu wako atasikia maneno yote ya amiri huyu ambaye mfalme wa Ashuru bwana wake amemtuma ili amtukane Mungu aliye hai, naye atayakemea hayo maneno yaliyosikika aliyoyasikia Bwana Mungu wako. Kwa sababu hii, inua dua yako kwa ajili ya mabaki yaliyobaki. Basi watumishi wa mfalme Hezekia wakamwendea Isaya. Isaya akawaambia, mwambieni bwana wenu maneno haya. Huyu bwana nani anaambiwa? Anaambiwa Hezekia, mwambieni bwana wenu maneno haya. Bwana asema hivi, usiogope maneno hayo uliyoyasikia, ambayo watumishi wa mfalme wa Ashuru wamenitukana. Mungu anazungumza mwenyewe, nenda akawaambie. Leo nataka nikwambie, usiogope maneno uliyoyasikia ambaye shetani amekuja juu yako kupitia watu kwenye familia waliokunenea mabaya, waliokutendea mabaya. Usiogope, Bwana leo anakushughulika nayo. Haleluya. Ehe, anasema aha, mstari ule wa 7 ili tuangalie. Tazama, nitatia roho ya hofu ndani yake naye atasikia kivumi na kuirudia nchi yake mwenyewe, nami nitamwangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe. Sitamuulia kwenye nchi yangu. Bwana hatamuulia kwenye nyumba yako, atauliwa akiwa gesti leo. Yule ambaye anayekutesa hatakuja kufa kwenye nyumba yako upate kesi. Atapewa safari akafia huko kwa jina la Yesu Kristo. Anasema nitatia hofu. Kuna mtu yuko tayari, kila anayekusumbua kwenye ofisi yako hofu ianze kumwangukia. Hebu sema amen. Kila anaanza kusumbua kwenye ofisi, unajua kuna mtu mmoja ni kero, kila ukitaka kupanda yeye anawahi kwa bosi, hana sifa, aangukiwe na hofu. Hebu sema iwe hivyo. Unajua mtaani pale kuna mtu mmoja ni kielele, mtaani pale kuna mtu mmoja ni kielele. Natuma hofu kuanzia sasa. Hata wakati fulani tulipotaka kufanya jambo fulani mahali hapa, kuna kamtu kakaanza kupeleka maneno, wewe si sio saizi yako, wewe shindana na mijusi, shindana na kenge, sisi sio saizi yako. Hapa utake ni kwetu, usitake ni kwetu, itakuwa hivyo in the mighty name of Jesus. Unajua, nisikilize nikwambie, kuna wakati ambapo Mungu anataka kukupandisha, alafu kuna kajitu kazini kwako kenyewe kamejaribu kusoma, kamesoma ile karatasi, ile shtaka lako limeishaje. Yeye amesoma hukumu, amesoma tu hukumu, lakini hajajua mwishoni wamesemaje. Amekuja, unajua bosi huyu akiingia atatusumbua sana. Bosi na yeye hamjui Mungu, lakini bosi anapenda wewe uingie. Leo atiwe hofu huyo mtu kwa jina la Yesu. Nasema atiwe hofu, sio mimi, sio mimi. Huyu ni nabii wa Bwana anatamka. Inawezekana mimi Emmanuel naweza nikawa naogopa, lakini Roho wa Mungu yu juu yangu. Bwana amenitia mafuta ili niwahubiri maskini habari njema, niwatangazie waliofungwa pale kufunguliwa kwao. Haleluya, haleluya. Aha, aha. Wameenda. Haya ndio maneno sasa ya nabii Isaya ambayo Bwana mwenyewe ameshika kinywa, amemwambia sikiliza Hezekia, usiogope, nitamtia hofu, nitamtia kimuyemuye huyu mpaka atanijua mimi ni nani. Yaani mimi sikupigi kwa mapigo makubwa, na kupiga kwa mapigo ya kitoto na kutia hofu. Yaani hautolala unanywaza tu mimi. Hivi huyu ana nini? Unanywaza tu mimi. Hebu anza kusema adui yangu pata hofu. Wenyewe si wanakutia hofu. Wewe unawaza kuacha kazi. Unawaza tu niache kazi, niache kazi, niache kazi. Hautaacha kwa jina la Yesu. Hebu sikiliza haya maneno. Tazama, nitatia roho ya hofu ndani yake, naye atasikia kivumi na kuirudia nchi yake mwenyewe, nami nitamwangamiza kwa upanga katika nchi yake mwenyewe. Mstari wa 8. Basi yule amiri akarudi akamkuta mfalme wa Ashuru amepigana na Libna, maana alikuwa amesikia ya kwamba ameondoka akaacha Lakishi. Na aliposikia habari ya Tirhaka mfalme wa Kushi ya kwamba tazama ametoka ili kupigana nawe, aliwatuma wajumbe kwa Hezekia mara ya pili kusema. Jamaa ametuma wajumbe kila siku, naambia siuze tu, siuache tu, mwambie Hezekia mfalme wa Yuda maneno haya mkisema, asikudanganye Mungu wako. Mwanzoni waliambiwa wananchi, mfalme wenu asidanganye. Safari hii waraka unatumwa, Hezekia, huyo Mungu asikudanganye. Mwambieni mfalme Hezekia wa Yuda maneno haya mkisema, asikudanganye Mungu wako unayemtumaini. Okay, akisema Yerusalemu hautatiwa katika mikono ya mfalme wa Ashuru. Tazama, umesikia ni mambo gani mfalme wa Ashuru waliozitenda nchi zote kwa kuziangamiza kabisa. Je, utaokoka wewe? Je, ni miungu ya mataifa wale ambao baba zangu waliwaangamiza imeokoa? Yaani Gozani, Haran, Resefu na wana wa dini waliokuwa katika Telasari. Yuko wapi mfalme wa Hamathi Na mfalme wa Algapo na Arpadi, na mfalme wa mji wa Sefarvaimu, na Wahena na Wahava. Basi Hezekia akapokea waraka katika mikono ya wale wajumbe akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana. Emsema akapanda. Safari hii tuna maneno ambayo tumeenda mahakamani. Wao si wana maneno ambayo wametupeleka mahakamani. Sisi hatujui. Wana maneno ambayo sisi hatuyaelewi. Amen. Sasa sisi tuna nakala ya hukumu. Haya matusi yao haya. Haya wanatuzuia magonjwa haya. Sisi tuna nakala yetu ya hukumu. Tunaenda mahakamani. Baba, hii kesi tushashtakiwa nayo na sheria yako haturuhusiwi tena kushtakiwa. Nini maana yake? Mtoa sababu. Toa sababu. Walishatushtaki mara ya kwanza. Tayari wametushtaki. Wamesema Mungu wetu hawezi kutetea. Wameleta shtaka lingine. Emsema leo kitaeleweka. Ehe, basi mstari wa 14. Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana. Na Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, E Mungu, E Bwana Mungu wa Israeli, ukae juu ya makerubi, wewe, naam wewe peke yako ndiwe Mungu wa ufalme zote duniani. Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi. Tega sikio lako e Bwana usikie, fumbua macho yako e Bwana uone, uyasikie maneno ya Senakeribu ambayo amemtuma mjumbe aje nayo ili kumtukana Mungu aliye hai. Ni kweli Bwana, wafalme wa Ashuru wameharibu mataifa na nchi zao na kuitupa miungu yao motoni, kwa maana haikuwa miungu bali ni kazi ya mikono ya wanadamu. Ilikuwa miti na mawe tu, ndiyo sababu wakaiharibu. Basi sasa e Mungu wewe, Mungu wetu, utuokoe na mkono wake na kusii, ili kwamba falme zote za dunia zipate kujua ya kuwa wewe ndiwe Bwana Mungu wetu peke yako. Ndipo Isaya, emsema Isaya, nampenda sana huyu mwanaume. Ndipo Isaya mwana wa Amozi akapeleka ujumbe. Huyu ameenda hekaluni, Isaya yuko huko mbali, lakini kuna connection ya kiroho. Leo hii kuna connection ya kiroho. Ile hofu leo tutaichukua na kuipeleka mbele za Bwana. Ndipo Isaya mwana wa Amozi akapeleka ujumbe kwa Hezekia akisema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru, mimi nimekusikia. Kuna mtu yuko tayari leo kwenda kwa sababu Bwana amekusikia? Anasema mimi nimekusikia. Tamko alilolitamka Bwana katika habari zake ndilo hili: Bikira binti wa Sayuni amekudharau na kukudhihaki sana. Binti Yerusalemu ametikisa kichwa chake juu yako. Ni nani uliyemtuma kumtukana? Umeinua sauti yako juu ya nani na kuinua macho yako juu ya mtakatifu wa Israeli? Kwa vinywa vya wajumbe wako umemshtumu Bwana, ukasema kwamba wingi wa magari yangu nimepanda juu ya vilele vya milima mpaka mahala pa ndani pa Lebanoni, nami nitaikata mielezi ya Yerusalemu. Wewe, miti ambayo Bwana anatumia kupewa kwa kafara, nitaikata mielezi ya Yerusalemu na misonobari yake mizuri, nami nitaingia ndani ya makazi yake yaliyo mbali sana, na msitu wa shamba lake lizaalo sana. Nimechimba na kunywa maji mageni, na nyayo za miguu yangu nikaikausha mito yote ya Misri. Je, hukusikia wewe ya kuwa mimi niliyetenda hayo tokea zamani na kuyafanya tokea siku za kale? Sasa mimi nimeitimiza jambo hili, liwe kazi yako Kuangamiza miji yenye boma hata ikawe chungu na magofu. Leo kuna namna ambayo Bwana anatupa kuweza kufanya. Huu ni ujumbe sasa anapewa kwamba kesi hii imeenda kuamliwa katika madhabahu ya Jehova, na Bwana anasema sasa ni mimi niliwahi kukausha miguu yangu ilipokanyaga kwa wao watu, nilikausha hayo maji yao. Mimi nakutuma sasa wewe uende. Hebu tuangalie mstari ule wa 26. Ndivyo sababu ya wenyeji wao waliokuwa na nguvu chache wakafedheka na kuangamia, wakawa kama maji ya mashamba, kama miche mibichi, kama majani juu ya dari, na kama ngano iliyokaushwa kabla haijaiva. Lakini na kujua kuketi kwako, kutoka kwako na kuingia kwako, ghadhabu yako unayonighadhabikia, kwa sababu ya kughadhabika kwako na kwa sababu ya kutakabari kwako kumefika masikioni mwangu. Kwa sababu hiyo nitatia gurabu yangu puani mwako na atamu yangu midomoni mwako. Leo kuna jambo ambalo Bwana anataka kulifanya. Ukiruka hapo kote mstari wa 32, sasa tumalizie ili tuende katika mada ambayo Roho wa Bwana alinionyesha. Mstari wa 32 unasema, Bwana basi Bwana asema hivi katika habari za mfalme aitwaye mfalme wa Ashuru, yeye hataingia mji huu, wala hatapiga mishale hapa, wala hatakuja mbele yake kwa ngao, wala hatajenga boma juu yake. Njia ile ile aliyoijia, msema njia ile ile mlioijia, na kwa njia hiyo hiyo atarudia zake, wala hataingia ndani ya mji huu, asema Bwana. Maana nitaulinda mji huu niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Emmanuel mtumishi wangu. Mpigie Bwana makofi. Nisikilize nikwambie, tunachotaka hapa kukifanya leo ni kile ambacho Bwana alichokitaka kukifanya tangu zamani. Yesu hakuwahi kuja kuzulula duniani. Alikuja kutafuta kile ambacho kimepotea. Yeye alikuja kutafuta kile ambacho kimepotea. Kitu ambacho kimepotea alikuja kukitafuta, ikiwemo mimi na wewe na vitu vyetu vyote. Kuna watu ambao mbingu imewaamuru kufanikiwa, lakini leo kuzimu imeamuru kushindwa. Kuna watu ambao navyoongea hivi, ndani yao ni matajiri, nje ni maskini wa kutupwa mtu. Ndani yenu ni wenye nguvu, lakini nje ni dhaifu. Unajiuliza, ni kwa nini mimi haya yananipata? Ni kwa ajili gani haya yananikuta? Bwana asema hivi, kama wameweka nakala ya hukumu wewe uhukumiwe, yeye pia ana nakala yake ya hukumu wewe ufanikiwe. Haleluya. Yeye alikuja kukitafuta kile kilichopotea. Inawezekana huko leo mahali hapa unatamani kwenda sehemu fulani kwa spidi uwezi. Leo hii utaweza kwa jina la Yesu. Tunachokifanya leo ni kuzichukua zile nakala zao ambayo tumeenda wote kushtakiana. Wao wamenishtaki na mfalme Yesu ameona kabisa shtaka hili mwanangu anastahili kushinda. Usiogope uliye mahali hapa. Ile kazi ambayo iliyoshuka, biashara ambayo umepata hasara, hujui kwa nini hasara zile zinakuja. Ni kwa sababu ya mashtaka ya wachawi wa mtaa, mashtaka ya waganga wa kienyeji na wapuzi wenzake, na watu ambao wenye wivu pamoja na wewe wamekaa kwenye vikao vya siri kuleta shtaka la namna hilo ili wewe ushindwe kabla hujaweza, kuweka tabia ambazo sio zako, kuweka hamu ambayo sio asili yako. Leo hii kuna nakala ingine ambayo itakapokuja mahali hapa na Mfalme Yesu atakapoisoma, yeye anasema alituchagua, sio sisi tuliwahi kumchagua. Emsema sio mimi niliyemchagua. Unaweza kajiona wewe ni mwenye dhambi eh? Ehe, lakini yeye alikuchagua wewe ukiwa na dhambi, ili ukienda mbele zake usiwe na waha, ukienda mbele zake usiwe na hofu. Alikufuata wewe ukiwa ni mwovu hivyo hivyo, akakuchagua akasema wewe ni mwanangu ninayekupenda na kuchagua kuanzia leo uwe miongoni mwa watu wa kushinda, uwe miongoni mwa watu wa kupata, uwe miongoni mwa watu wa kubarikiwa, uwe miongoni mwa watu wa kwenda, na ndivyo utakavyoenda sawa sawa na shauri la Bwana. Kuna nakala za hukumu za giza leo nataka tuzikamate, tuzichane chane, ili nakala ya kwetu isimame mbele za Bwana usiku na mchana. Yeye anasema mimi na tabia ya kuliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Sina uwezo mwingine wa kwenda nje ya shauri la giza, wanasemaje kwa habari yako, ila nitaliangalia neno langu linasemaje kwa habari yako. Ninajua mawazo ninayokuwazia, asema Bwana wa majeshi, ni mawazo ya amani, kukupa tumaini hata wakati wa mwisho. Yeye anasema usiogope, mimi ndiye Bwana Mungu wako, na kushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu. Usifadhaike, nitakuwa na wewe mpaka mwisho uitao dahari, mpaka mwisho ambao mimi Kristo nitakapokuja, nipo na wewe utakapokuwa mtu wa saizi ya kwangu. Leo nataka nitangaze juu yako kwa jina la Yesu. Naongea na wewe, nasema nataka leo tutoe tangazo kwa jina la Yesu. Kule kushindwa kuanzia leo hakutaonekana tena. Kule kuogopa hakutaonekana tena. Kule kuharibiwa hakutaonekana tena. Wamekuwekea mizigo, wameweka huzuni, wameweka tabu, wameweka simanzi, wameweka mashaka. Leo nataka tuiondoe kwa jina la Yesu. Jana mtu mmoja alimpigia mke wangu, akamwambia bwana, mimi nataka kujua kwa habari ya kufunga. Mke wangu akaniambia, nikamwambia shida ya hiyo sio kufunga, mwambie niongee naye. Nikaongea naye, anasema kila siku, yani tatizo lake limeanza tangu mwezi wa pili, anajiona mtu wa huzuni sana, anajiona, lakini anaota ndoto. Kila ndoto akiota mwanae lazima awepo. Na huyu mtoto aliyemwota, amini anayemwota matatizo yeye yupo, ametumia miaka 11 kumpata. Yaani mtoto aliye naye aseme na miaka 12, wametofautiana miaka 11. Lakini kila akiota lazima mtoto huyu awepo, mara makaburini, mara wapi, mara wapi, mara wapi. Nikamwambia tuombe. Tulipoomba akaanza kulia. Analia, namuuliza kwa nini unalia? Anasema nimechelewa sana. Ni kitu ambacho kumbe kilitakiwa kifanyike tangu mwezi wa pili. Mashtaka ambayo wamekushtaki kila siku, ni kweli umechelewa, lakini Bwana leo amefanya makusudi juu yako. Haleluya. Uko tayari? Uko tayari? Sasa nisikilize. Sheria ya kwenda kushtaki, lazima wewe usiwe na shtaka, kwa sababu akikufungulia shtaka ni mchezo wa kupotezeana muda. Kesi yako itangurumishwa na huyu itangurumishwa. Kusiwe na shtaka juu yako, utapotezeana muda. Lakini sheria ya pili, lazima ujue vitu gani ambavyo Mungu ameviweka vina nguvu kwako. Kama we ni mtumishi wa Mungu, je, Mungu ameweka nguvu ndani yako? Ndiyo, naweza kwenda. Kuna watu ambao wanaamini, yani kuna watu huwa wanaamini kwamba ili wao watumishi wa Mungu mpaka watokee watumishi wa Mungu wakubwa waambie wewe ni mtumishi wa Mungu, nasema ndio, ndio. Kilicho ndani yako kinaweza kikakandamizwa. Amekaa mtu kibonge kwa mtu wa kilo 100 kwa mtu wa kilo 30. Unajitahidi kufurukuta ufurukuti. Lakini kama we ni mfanyabiashara, uwe na uhakika mimi ni mfanyabiashara. Mashaka hayakufanyi kuwa na uhalali. Haleluya. Mashaka hayakufanyi kuwa na uhalali. Kuna watu ambao unaenda unajiuliza, hivi kweli mimi nimeitwa? Na rafiki yangu mmoja juzi akawa ananichekesha. Ananiambia hivi kweli mimi nimeitwa? Mimi naona kama sijaitwa. Namuuliza kwa nini unasema hujaitwa?
Mbona kila nalolifanya halifanikiwi? Mimi nimeitwaje? Ananiuliza wewe je? Na mimi nimeitwa. Nyie mnahisi kupitia matatizo ndo hamjaitwa, eh? Ndo mnahisi hivyo? Mnaongopa. Yaani unahisi eti kama ili uitwe upitie raha. Usisafirie nyota. Kuna watu wamepitia matatizo mpaka mwenyewe amechanganyikiwa. Alipofika tu, yani kuna mtu ambaye akifika wakati ukimwambia ombe yeye analia. Ukimuuliza analia anasema sina cha kuomba. Kwa nini? Kwa sababu niliyapitia na yalivyotatuliwa hata sielewi. Haleluya. Ni kweli wameandaa mashtaka mengi, hauzai, hauolewi, haujengi, hauendi, huna biashara, huna ani, matatizo juu ya matatizo, matatizo juu ya matatizo. Chukua leo nakala ya mashtaka. Unapotaka kuitatua, unapotaka kutatua kesi yako, lazima ujue nakala ya mashtaka ikoje. Je, hivi nimehukumiwa kwenye nini? Kama umehukumiwa sehemu kwenye biashara, andika kwamba mimi bwana ni mfanya biashara, mimi na hospitali, mimi na supermarket, lakini wamenihukumu hii kitu kisitokee. Nimehukumiwa kwenye nini? Nimehukumiwa binafsi, nimehukumiwa na watoto wangu, kila siku magonjwa, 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 magonjwa. Nimehukumiwa binafsi, nimehukumiwa kitaifa, labda tatizo la taifa letu. Wameweka hukumu juu ya mwisho kabisa kwamba hakutakuwa na rufaa nyingine. Wameweka hukumu ya wakati wa halisi, yani wakati ambapo unapoenda katika muda ambao uliokusudiwa kwamba ndio wakati wa kufanya nao vita, kwamba au haruhusiwi tena. Imetoka hukumu kwamba uruhusiwi tena kuwa mtu wa namna fulani. Haleluya. Kuna wakati Yesu aliwahi kujidhihirisha, aliwahi kujionyesha, aliwahi kujidhihirisha kwamba yeye ni hakimu wetu. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 22. Yohana ile sura ya 5 mstari wa 22. Na huu mstari usimamie kwenye maisha yako. Kwa maana Baba hamhukumu mtu yoyote, bali amempa mwana hukumu yote. Na yeye amesema hakuja duniani kuhukumu ili, lakini atafute kile kilichopotea. Huyu aliyekuja duniani hakuja kuhukumu. Leo kama kuna hukumu iliwahi kupita, iwe kiroho au kimwili, na ukashindwa, leo tunachukua nakala ya hukumu na kuipeleka mbele za Bwana. Emsimama hapo ulipo. Jebaso.